Haleluya, haleluya. Jina langu naitwa Norah Kyando na pembeni yangu ni mume wangu. Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la shuhuda. Kama si Mungu, Israeli na aseme sasa. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo makuu alionitendea. Hatutakiwi kukata tamaa kwa sababu tuna Mungu. Mamangu ana neno moja, anasema kupita mwanangu utapita, lakini kuvuka ni lazima. Namshukuru pia mume wangu sana. Haikuwa rahisi na ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kufanya kama vile yeye alivyofanya, kwa sababu mimi nimeumwa sana tangu mwaka jana. Nilikuwa kitandani, naumwa nainuka, naumwa nainuka, lakini vikachachamaa mwezi wa 5. Vilivyochachamaa, Bella akatamka neno moja ambaye mimi nishazoea kumuita kawaida, namuona mdogo, lakini mtumishi wa Mungu, Baba Askofu Apostle Sunbella Abraham Kyando alisema ikifika kesho, alimwambia mama, ikifika kesho naomba nisimuone Norah nyumbani, moja kwa moja aelekee hospitali. Kweli nilichukuliwa kwa ajili ya kwenda hospitali, lakini katikati ya barabara ya Afrikana kwenye mataa niliugua zaidi, kama mtu alikuwa ananikata na kisu kwenye tumbo. Nikaandika meseji moja tu, nikaandika baba yangu ambaye ndo yuko hapa juu, ambaye ni Daddy John. Nikaandika baba kirefu, hali ilikuwa mbaya, haikuchukua sekunde akanyanyua simu, nikamwambia mimi naumwa. Alituombea mpaka tunapofika hospitali, tumbo likaachia. Lakini nilikuwa najua tu ni kitu cha kawaida. Ehe, kitu cha kawaida, najua tu tumbo lilikuwa linaniuma kawaida. Ninamshukuru Mungu nilifika hospitali na nilipata matibabu mazuri. Watu walikuwa wanakuja wanapishana, kila mtu anakuja kwa muda wake. Lakini niliwaona washarika na watu wengine wote. Nikasema Mungu awabariki kwa sababu watu wananikimbilia, watu wana kazi zao. Maisha yaliendelea, nikaruhusiwa, nikaambiwa nirudi nyumbani kwa sababu nilikuwa na tatizo, mara nyingi damu ilikuwa inaisha mwilini mwangu. Ikafika tena kama siku chache nikawa ninaumwa, nikawa sina nguvu. Anet Kiteni ambaye ni daktari wangu wa pale karibu, tuko naye karibu, akaniambia ngoja tukuwekee drip labda utapata nguvu. Akaniwekea drip la kwanza, nikawa na nafuu. Nikaenda ikakakaa, sema ngoja nikatafute kitu kingine ambacho kitakusaidia. Aneti akawa ameondoka. Aneti alivyoondoka ilikuwa kama kawaida. Nikamwambia mama, mbona mimi naona nashindwa kushuka miguu yangu, nashindwa kutembea? Mama akasema unasemaje? Aneti akasema mimi nakimbia mara moja kwenda kutafuta kitu cha kukusaidia. Niliona kama utani, lakini baadaye kutoka washroom ni hapa chumbani, washroom ni hapa ndani tu unaingia, lakini kunyanyua ile miguu kwenda inashindikana. Mama akasema au nikuwekee chombo? Nikamwambia hapana, kuniwekea chombo nitakuwa tayari nimeshakuwa mlemavu, ngoja nijitahidi hivyo hivyo. Kwa nikaa natembelea ukuta, naenda narudi, natembelea ukuta. Lakini hali ilivyozidi kuwa mbaya, nikamwambia mama, naomba waite familia yangu ambao ni wadogo zangu. Kwa mama akampigia kaka Sunbella, akampigia Amoki, akampigia mme wangu, akampigia na Kevin. Na wakati huo mtumishi wa Mungu anatakiwa kusafiri kwenda Mwanza kwenye huduma. Walikimbia wakaja akafika. Si kwetu tunajasiri, ni huyu hapa nyuma yangu hapa pembeni, ambaye ni wifi yangu, mke wa mdogo wangu. Yeye ndo aliongoza msafara vizuri, yeye ndo alikuwa na nguvu kuliko wengine. Kwa nilipofika tukashuka, ndugu zangu, nikawa sitembei kama wanadamu wengine, sitembei, siwezi kutembea, siwezi kunyanyua mguu, siwezi kukaa, siwezi kufanya chochote mpaka nishikwe huku kulia na kushoto. Ndio wifi yangu akaja akanishika kinguvu. Ukimwona ana nguvu huyu, kanishikilia, Norah twende. Namwambia mbona nashindwa na siwezi kutembea? Akaniambia twende utatembea. Tunatembea, tunatoka, tunafika mbele kidogo, namuaga baba, baba akaangua kilio. Mwanangu. Nikasema sasa baba akilia mimi nitacheka? Na mimi kilio. Lakini huku wifi yangu kanishikilia sana. Siwezi kutembea kabisa. Ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Kama mtu akikwambia hawezi kutembea, hata wewe ukishindwa kutembea ilikuwa ni ngumu. Akanishikilia, akanipandisha kwenye gari. Lakini kuna maneno Nilikuwa namwambia nikiwa nimemshikilia. Sikumbuki nilikuwa namwambia nini, naongea vitu vya ajabu sana. Lakini akaniambia, kanieleza moja tu lililomshtua, nikamwambia kuna wanadamu wanataka kuniua. Akasema unasemaje? Nikamwambia kuna watu wanataka kuniua. Mengine tena imebidi anyamaze tu, akaniambia ngoja kwanza tutaongea wenyewe. Basi tukaongea, nikapandishwa kwenye gari nikapelekwa hospitali. Kufika hospitali siwezi kutembea. Inabidi niletee wheelchair ambayo siipendi mimi. Ndo Aneti naye akawai, namwambia sasa yule kuna mtu ambaye alitakiwa anipakize. Nikamuuliza kwani Aneti yuko wapi? Kwa nini Aneti asinipakize humu kwenye hichi kiti mpaka akanipakiza huyu mtu mwingine? Mama akaniambia hawa ni kazi yao na hii ni hospitali nyingine. Kwa Aneti hawezi kukushusha wewe Nora. Nikamwambia sawa mama. Nikashuka nikapelekwa emergency, kumbe hali ilikuwa mbaya sana. Haikuwa nzuri, ilikuwa mbaya mno. Kwa nikaongezewa damu, damu nilikuwa nayo 3 2 mama. 3. Kwa nikapelekwa emergency pale, nikashughulikiwa, nikafanyiwa kila kitu, nikamaliza, wakasema huyu inatakiwa apelekwe wodini. Nilipofika wodini manesi walivyoniona wakawa wanaitana, jamani Nora kaja. Sasa Nora kaja, wanashangilia mimi kuja. Mimi ni rafiki yao, nilikuwa napiga nao story, nacheka nao. Yaani mimi ndo naye umwa, lakini mimi ndo naopiga nao wao story. Ehe, nikaingizwa mle, sina uwezo wa kutembea. Wakija wananiambia vipi, naambia siwezi kutembea. Inabidi wanakuja asubuhi wanaita Nora, toka utembee. Kwa nilianza kumove kidogo kidogo. Jamani, kama tumepewa miguu yote miwili tumshukuru Mungu. Ehe. Nakaa kidogo, Daddy John anafika, utaratibu mzima ninapimwa, napelekwa kwenye MRI, hali yangu haikuwa nzuri. Daddy John anafika, tunaongea vitu vizito sana. Aliniambia mimi sielewi mwanangu hapa kutakuwaje. Nikamwambia atakuwa tu. Lakini hospitali ilikataa kunifanyia operation kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Mungu akubariki Dr. Sawe, nilikusahau popote ulipo dokta wangu. Mungu akubariki sana, sana, sana. Ulinitia moyo mno. Tukapata hospitali nyingine ambayo sitaweza kuitaja jina, tumeelekezwa kwa madaktari bingwa ili niweze kujua nafanyiwa operation vipi. Aneti alinipeleka, kanisindikiza hiyo sehemu. Tulipewa majibu ambayo ni magumu sana, ambao ukipewa hiyo jibu huwezi kurudi tena. Yaliongelewa vitu vizito, wakaambia haiwezekani, mimi siwezi hawezi kunihudumia. Daktari wa kwanza, daktari wa pili, daktari wa tatu, daktari wa nne. Basi mdogo wangu nikamshika mkono, wakaniambia kwanza operation ya nini sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Nikajiuliza kwani mtu mzima hataki kuishi? Ha? Aneti akanishika, tukalia zetu, niko kwenye wheelchair, yeye ndo anayeniendesha. Tukashuka, tukatoka nje, hatuna la kumwambia mama, mume wangu na mdogo wangu anaitwa Kevin. Hatukuweza kufanya kitu chochote. Tumehangaika sisi, tulikuwa tunapimwa vila aina ya vipimo, lakini majibu hayatoki. Wakiambiwa kule watoe vipimo, majibu, wanasema majibu amempa daktari, tukirudi kwa daktari majibu hakuna. Basi namshukuru Mungu. Baada ya hapo ikatafuta hospitali nyingine, wakati Daddy John na familia yangu ikiwa inajiandaa safari ya kwenda India. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni mwema. Nilipofika nikapata huyo daktari ambaye anaweza kunisaidia ili tatizo langu nilokuwa nalo. Nilitibiwa pale kwa muda kidogo, ngoja nifupishe kidogo. Daktari wangu ule mwingine akakataa, akasema siwezi kukufanyia operation kwa sababu ghafla nikifika hospitali pressure inapanda. Nikifika hospitali sukari iko juu. Nikipima nikiwa nyumbani sukari iko chini. Nikipima pressure iko kawaida. Namshukuru Mungu sana. Nilipata daktari mwingine akaniandikia dawa zingine ambazo ni gharama mno. Lakini nilipokunywa zile dawa hali ya pressure ikawa nzuri, nikawa najiandaa kwa ajili ya operation. Muda ukafika, natakiwa kuandaliwa Jumamosi kwa ajili ya kuingia kwenye operation. Lakini nilikuwa naogopa sana kwa sababu kuna ndugu yetu alienda kufanyia operation, alichomwa ile sindano ya usingizi, hakuwahi kuamka tena, akawa amefariki. Kwa mimi nilipofika zamu yangu nikaomba kwamba nisichomwe ile sindano kwa sababu nitakufa.
Ya usingizi. Nikampigia Dr. Sawe, akaniambia hautakufa Nora, wewe choma tu. Lakini kuna kitu kilikuwa kile kama kinanihubiria kwamba wewe ukichoma hiyo sindano ukaenda kwenye operation unaenda kufa. Nikampigia Siaminja simu, nikamaliza nikamwambia Daddy John, wakawa wananiombea. Na siku naondoka kwenda karibia nataka kwenda theater Jumamosi asubuhi kwa ajili ya maandalizi, Daddy John alifika akaniombea sana, tukajitia na picha kabisa za kumbukumbu. Tukajitia picha za kumbukumbu. Nikamwambia baba, akaniambia Nora, sitakupeleka kule, siku ya operation nitachelewa, nitakuwa nashikilia anga tu, hakikisha lazima unatoka salama. Nikamwambia amina. Basi namshukuru Mungu. Daktari alipokuja kuulizwa kwamba mimi naweza nikafanyia operation, akajibu ndio. Familia yangu yote ilikuwepo. Akaniuliza kwa nini Nora una watu wengi kiasi hichi? Watu walikuwepo pale wanasubiri muda ufike nitoke. Alafu mwenye kumbukumbu zangu sasa mpiga picha ni askofu. Aliniambia tunaujua mdomo wako bila matukio yoyote kukuchukulia wewe tunakujua. Kwa picha zako zote hizi za hospitali ya kwanza, hospitali ya pili hii hapa, na sasa hivi unavotoka kupelekwa theater utapata kumbukumbu yako. Basi namshukuru Mungu nilitoka salama. Daktari alisali na wale waliokuwa wananifanyia operation na pamoja na familia yangu na watu zangu wote walikuwepo pale. Basi nikatoka, namshukuru Mungu, nikawa naelekea theater. Wifi yangu akawa anawauliza madaktari hata kama saa ngapi. Wenyewe wanasema hata sisi hatujui. Kwa nini hamjui? Mtafanyaje kitu wakati tunatakiwa tujue ni masaa mangapi? Sije kawa yuko kule ndani anapiga story, sisi tunakaa na wasiwasi huko tunajua mambo mabaya. Wakamtuliza tuliza wifi yangu pale, mchaga wetu akatulia mkinga. Basi niliingia theater, hospitali nzima inajua kama mimi naogopa sindano. Yule daktari wa usingizi akaniongelesha, akanichekesha chekesha pale. Sijui kilichotokea kwa sababu sikuona nikichomwa sindano wala kuwekwa drip. Na wakati naenda mume wangu alishuka mpaka theater pale, akaambiwa arudi, akarudi. Mimi nikiwa niko theater, aliomba akatembea kwa miguu mpaka Coco Beach. Bado nilikuwa sijatoka, katoka Coco Beach kwa mguu mpaka nyumba, mpaka hospitali. Bado sijarudi. Akashuka tena theater kumuuliza dada mmoja hajafika, akakutana naye njiani akamwambia wewe huku huruhusiwi. Akasema haya. Akatoka tena anasali, anaelekea tena anataka kuiona tena Coco Beach. Namshukuru Mungu nikawa nimetoka salama na operation zangu za kutosha. Haikuwa rahisi, lakini niliuona mkono wa Mungu ukiwa juu yangu. Mtu mwingine atasema operation tu, operation mpaka akatujia na tarumbeta. Haikuwa rahisi, ila ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu. Na operation haikuwa moja, zilikuwa nyingi. Na daktari akasema ni kama nimewahi kufanya operation kwa urahisi, ni operation ya Nora. Niliangalia hata vitu ambavyo sikustahili kuangalia. Basi nilirudi nikaletewa mizigo yangu ambayo ndo iliyotolewa huko tumboni. Tolewa, kulikuwa kuna fibroid kubwa sana ina kilo kama 3, alafu zile ndogo ndogo 3 zilikuwa sijui kilo ngapi, sikutaka hata kujua. Nikamwambia mama, yani hii ya kilo 3 ilikuwa sehemu hii, nyingine 3 zimefuatana. Nikamwambia mama, huyu fibroid ni mama na hawa watatu ni watoto wake. Kwa hiyo aliona kuacha watoto wake wabaki peke yake haitakuwa vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanawasiliana, ni wako karibu. Namshukuru Mungu. Kidonda ni kidonda tu, hata kama ukijichoma na msumari. Watu waliendelea kufika. Irene na tumbo lake akifika ana hema. Mimi ataachaje kuja Nora na ujua mdomo wako. Lina pamoja na mdogo wangu Ana na wengine wengi, kiasi kwamba sikuwa na namna, natamani nimtaje kila mtu, lakini nawashukuru wote. Wote nawashukuru. Nilifanya mazoezi nikapona. Baada ya kupona mshono ukafumuka tena upya. Nikasema shetani akifatagi kitu ambacho sio kizuri.
Lazima apate kitu kizuri akitafute ili akiue. Kampigia Daddy John simu. Nikimpigia naona kama anaongea na Mungu vile. Kumbe na yeye katafutwa na Mungu. Nikamwambia Daddy John, mshono umefumuka. Akazana kuomba. Siku mshono umefunga. Nikampigia tena, nikamwambia namshukuru Mungu kwa hili. Hii ni kifupi tu, lakini namshukuru sana mume wangu. Sana. Mimi na mdomo. Na hasa nikiwa siwezi kuinuka. Kumbuka damu ilikuwa inamwagika masaa yote, asubuhi, mchana na jioni. Nikisimama hivi inamwagika yote. Nikikaa hivi inamwagika yote. Ni kwa sababu ya yule uvimbe nilokuwa nayo. Mimi sijalogwa kama watu wengine walivyofikiria. Sijalogwa na mtu. Shetani tu alikuwa kazini. Alitufundisha kwamba tunatakiwa kusali kila dakika. Na ukipona usiache kusali kwa sababu anatafuta mbinu nyingine. Hata wewe uliokaa hapa usikate tamaa. Mungu yupo na anajibu. Katikati ya giza nene Mungu yupo na anafanya. Kuna pasta umenisindikiza huko hapa, lakini aliniambia Nora, nataka nisikilize tu ushuhuda wako, niende kanisani kwangu nikaendelee. Mungu akubariki sana. Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini nataka tukimbizane na muda. Mungu akubariki sana. Huduma yako sio haijaenda hivi hivi, Mungu atalipa tu.
Amen.
Kwa niaba ya mama Apostle na Apostle mwenyewe, mlijua kukimbizana kwa sababu pia mnajua mimi sipendi kitu kibaya. Daddy John akija ananiambia, mwanangu uko VIP. Kweli nilikuwa VIP lakini nilikuwa sioni kwa sababu nilikuwa naumwa. Hospitali mpaka ina jacuzzi. Yaani unajua uko sehemu nzuri mpaka unajiuliza, he? Mdogo askofu akasema, wewe una mdomo tunakujua. Lazima tukutafutie sehemu nzuri ili usiwe na mawazo. Mungu awabariki sana. Ninawapenda, ninawathamini. Kama kuna mtu nitakuwa nimemsahau pia nisamee. Mashtaka ya Daddy John kutoka kwa Mama Miana alikuwa ananifikia tu. Ulikuwa unawaza kujua mimi nitapona lini. Na kuna jambo zito sana ambalo lilikupasua kichwa. Siku nilipokuambia mimi nimeamua hivyo, ukaniambia sasa naweza nikaenda kanisani. Mungu awabariki wote, media team na wengine wote. Unajua ukisimama hapa mbele unasahau vitu.
Lakini watu walikusikia mwanangu. Yaani mpaka kule Makete Iringa. Si kuna Rock TV. Watu wanakusikia.
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Amen. Tumshukuru Mungu kwa ajili yake.
Tarumbeta sikulileta kwa sababu nimelileta labda for fun, hapana. Sina kitu cha kumpa Mungu. Nilitamani hata mzee wa siku huko juu aliko, yaani ingekuwa yupo anaweza kushuka. Kashuka, lakini nitaka kushuka live. Ningeweka kiti hapo nimtunze. Ningempa raha zote kwa alichonitendea mimi. Mimi nilikuwa wakufa. Kifo kimenikosa mara mbili. Niliugua nikaumwa, nikamwambia namshukuru Mungu aliniuguza mama ambaye anajua hata kusali. Sunbella ndo anaingia saa 11 asubuhi. Maana naye alikuwa hawezi kukaa. 11 anakuja kuniombea, tumbo likafanya rrrr, kama mtu alikuwa ananikata kisu. Nikasema bado siwezi kufa sasa hivi kwa sababu bado sijamaliza kazi ya Mungu. Huwa siwezi kumaliza.
Maliza mwanangu kwa leo.
Nikimaliza jua Mkemwa yuko wapi? Ukaka nimemtesa sana. Kabla hata sijalazwa hospitali, nilikuwa namuita nyumbani, ataniombea, tutafanya maombi, tutasali, namwambia hichi nimeelewa, hichi sishindwi. Mpaka anajiamka asubuhi na mama Mfangapo kuja hospitali. Jumuiya ya Salasala, Mungu awabariki sana. Yaani nisameheni kama nimesahau mtu, lakini acha niseme leo aliyenitendea ni Mungu wala sio mwanadamu.
Amen.
Ilifika hatua watu kutoka Iringa walichanga hela, nikamwambia mama, Watu wamechanga hela wanaenda kuniangalizia kwa mganga, labda nimelogwa. Wameenda kule kwenye hizo sijui ramli zao sijui vitu gani, wakajibiwa, mbona huyo Norah mwenyewe hatumuoni? Wapi habari za waganga tuzijui, wengi tunaendaga zamani wakati ule. Njoo sema na Mungu akujibu lile unalolihitaji. Usiogope kuumwa, hii ni kupita tu, Mungu anakutengenezea kwa ajili ya kitu kingine mbele.